Kumbuka wakati natoka zangu mkoani na kuja chuo sasa Dar es Salaam. Nilikuja na rafiki yangu mmoja ile tumeshibana, yani rafiki rafiki kweli wa kike, alikuwa anaitwa Berita. Sasa bahati nzuri tulienda vyuo tofauti. Tulikuwa na malengo mengi sana ya pamoja, lakini wakati tunafanya selection za chuo tukatofautishwa chuo. Kila mtu akaenda chuo chake. Sasa wakati mimi nipo kwenye chuo changu hapa University of Bagamoyo, activities za kila siku zikawa zinaendelea. Sasa nikakutana na binti mmoja hivi anaitwa Angel. Angel alikuwa Msabato. Kuwa Msabato inawezekana kulimsaidia pia yeye kujua kuimba. Alikuwa anaimba sana. Alafu mimi kipindi hicho ilikuwa nikimwona mdada anaimba, yani nachanganyikiwa, nitafanya kila jitihada lazima niwe naye karibu, kwa sababu nilikuwa napenda mziki, alafu nafanya mziki, alafu napenda jinsi ambavyo wadada wakiwa wanaimba. Kwa nikimwona mdada anaimba, yani ilikuwa lazima tu niwe karibu naye, nawe rafiki yangu, yani nilikuwa na enjoy. Sasa Angel tukawa washikaji, tukawa ile washikaji kinoma noma. Tukawa tunaenda chuo, tunapitiana, uko wapi? Niko sehemu fulani, ananipitia, tunaenda chuo. Basi maisha yanaendelea, ambia imba kidogo, anaimba. Sasa sijui nini kilitokea, kuna siku Angel akaja akanifuata akaniambia, kuna rafiki yako fulani alinipigia simu. Nikamwambia ilikuwaje? Akasema alikosea namba. Alipokosea namba kuongea ongea, nikamwambia mimi niko Bagamoyo University. Akaniambia mimi na rafiki yangu hapo anaitwa Baino. Basi tukapiga piga story pale, akaniambia alikutajia jina lake, akaniambia anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Berita. Berita eh? Okay. Nikawaza, sikupataga majibu kwamba imekuwaje, yani mtu anakosea namba alafu inaenda kwa Angel, mtu ambaye nashinda naye kwa sasa hivi. Basi sikutaka kufikiria sana, kwa sababu hata kuuliza pia nikaona haina maana, kwamba nikianza kuuliza naanzia mguu gani, yani kwamba oh, kwa nini ulimpigia fulani, ulikoseje? Nikaona sio issue, ngoja niangalie. Basi bwana Angel akaanza kunikwepa. Nikamwambia nipitie, ananiambia poa, namkuta chuo. Yeye akaanza kunipa ushauri, oh, rafiki yako yule mna malengo mengi sana, sijui nini, alikosea namba akanipigia, akaniambia vitu vingi. Basi akaanza kunikwepa. Hata akinikuta nimekaa na wadada wengine, ananiita anza kunipa ushauri, hivi na hivi na basi ile mimi nilifikiria nikaona hivi kweli yani mtu anaweza akakosea namba alafu ikaenda kwa Angel, mtu ambaye ndo niko naye karibu sana kwa sasa hivi. Basi ikakaa kichwani tu, nikaachana naye. Angel akanikimbia kabisa, yani akaondoka kabisa kwenye maisha yangu, yani ule ukaribu ule uimbaji tena nikawa sipati tena mtu anaimba anafanyaje, akawa ameenda mbali kabisa. Maisha yakaendelea. Sasa juzi ndo nimekuja kupata jibu la swali la miaka hiyo, yani kile kitu mimi kilikaa kichwani, kanajiuliza sana kwamba hivi inakuwaje mtu anakosea namba alafu inaenda kwa mtu ambaye kwa muda huo uko naye karibu. Juzi nimechukua kompyuta yangu, mimi kwenye simu situmii Facebook, lakini kwenye kompyuta ile application ipo, ilikuwepo. Basi juzi nikasema ngoja nipitie message zangu za Facebook nijue kuna nini, kwa sababu ni muda mrefu sijatumia, alafu pia mimi sio mpenzi wa Facebook, kwa niangalie kuna kitu gani kinaendelea. Basi kuingia nikaingia DM. Nikaanza kusoma message zangu za zamani, najifurahisha yani kwamba unajua zamani bwana yani nilikuwa. Sasa kumbe wakati naonana na Angel tuanza kuwa marafiki, sikuwa na namba yake ya simu. Siku nataka namba yake ya simu niliingia Facebook. Unajua Facebook wengi mtu anaandika jina lake kabisa, yani fulani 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 fulani. Kwa nikamsearch Facebook nikamkuta, tuko chuo mwaka wa kwanza hapo. Nikamtumia message, mambo, naomba nitumie namba yako ya simu. Alivyoona akaona si ni mimi, akanitumia namba yake pale. Basi tukawa tuna chat chat Facebook, mambo yanaendaje, sio nini, leo unipitie hivi na hivi. Sasa password yangu mimi ya Facebook nilikuwa natumia jina la huyo mdada rafiki yangu ya Berita, kwa kutumia jina lake na la babake, ndio ilikuwa password ya Facebook. Sasa nadhani alikuwa anapata muda wa kuingia na kuangalia mle nini kinaendelea.
Kwa hiyo sasa nakuja kupata majibu kwamba ile namba alosema amekosea, na maana aliingia DM Facebook akakuta mimi na chat na Angel na akakuta nimeomba namba ya simu. Alafu akaichukua ile namba akapiga, baadaye katafsirika kama alikosea. Mimi nilijiuliza sana, ni muda mrefu, ni juzi nimepata majibu kwamba hapana, ile namba haikukosea. Kumbe ile namba ilitoka huku kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kipindi hicho kuchat sana Facebook. Unajua miaka hiyo Facebook ilikuwa ndio platform kubwa. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kutumia Facebook. Alafu baadaye pia kuna mdada pia nilikuwa karibu naye, alikuwa anaitwa Neema kama sikosei. Naye baadaye akaja kuniambia, kuna rafiki yako fulani na chat naye, ambaye unachat naye mmepatana wapi? Akaniambia, wewe jua tu kwamba kuna rafiki yako na chat naye. Kwa hiyo nikanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini nikisogea tu karibu na mtu tayari nakuwa nimeshaona tatizo ni nini? Kumbe ni zile DMs za Facebook, kwa sababu password alikuwa anaijua na password ilikuwa ni jina lake. Kwa hiyo inawezekana alikuwa akipata time anaingia anafungua. Nikasema, yani nimecheka sana juzi nilivyoona, akaona kwa security hii ukipata mke ndani ya ndoa akana security kama hii, wala tulikuwa tugombani, alikuwa gombani na mimi, aniulizi afanye yeye anachokifanya, ana block tu zile njia. Ikiona kuna mtu unachat naye, maana yake mawasiliano yapo, atamtafuta, ana block njia. Na mara zote watu ambao aliwafikia walikuwa wakikaa wakirudi kwangu nakimbia. Sasa sijui alikuwa anawaambia nini, yaani wanaanza kunipa ushauri, sijui alikuwa anaongea nini ambacho walikuwa wakirudi wanaanza kunipa ushauri. Kama Angel alikuwa ananipa ushauri sana, yaani asinione nimekaa na mtu mdada atakuja, wakati ndo alikuwa mshikaji wangu kichizi, anakuja anaanza kunipa ushauri, oh, unajua yule rafiki yako Berita mna malengo sasa kajiuliza, kwani nimefanya baya gani? Nikajiuliza sasa, kwani huwa wanaongea nini mtu aliyekosea namba mpaka akakupa information ambazo zinakufanya mpaka unilinde mimi? The same to Neema, hivyo hivyo. Kwa hiyo security hiyo ni security bora sana, na hakuwahi kuniuliza, hatukuwahi kugombana hivi kuulizana kwamba hiki nini hiki nini hiki hiki kuna nini kuna nini. Yeye kuna block tu zile njia, basi wewe unabaki kulaumu tu kwamba sasa hapa inakuwaje. Yote hayo lakini sio kwamba security hizo basi ndo zikafanya oh muoane sio ni yeye kaolewa huko Kilwa Kivinje huko na mimi na maisha yangu huko sehemu nyingine. Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo naona yalikuwa mazuri kwa mtu ambaye unaamini kwamba unahitaji kumlinda. Baada ya kufanya ugomvi, kublock njia. Sasa ukipata mtu kama huyo ndani akana block njia kama hizo, alafu mimi sikuwahi kufikiria, yani sikuwahi kujua kwamba ile namba kaitoa wapi. Moja kujua juzi baada ya kupitia zile inbox zangu za Facebook kwamba nilikuwa najichanganya, nilikuwa natuma sana message kwa wadada kupitia Facebook, naomba namba kupitia Facebook, alafu kumbe zile namba nilizokuwa naomba yeye ana password na password ni jina lake, na alikuwa anajua kabisa kwamba nikitaka kuingia Facebook nafanya hivi, na hakuwahi kunionyesha kwamba anataka kufika kwenye inbox yangu ya Facebook, wala yani hakuwahi hata kuniambia, wala sikuwahi kumuona kwamba anaingia. Lakini sana akipata time anaingia, anaangalia kinachomhusu, anapiga simu, bana, nimekosea namba hivi na hivi, anashusha mafaili, nikija huko mimi nablokiwa.